Wote ni mashahidi, wote ni mashahidi kwa kuona mabadiliko mengi na mageuzi kwenye sekta ya posta ambayo yametokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi katika biashara duniani kote. Shughuli na utendaji wa sekta ya posta umebadilika sana na unaendelea kubadilika kulingana na mahitaji ya watumiaji. Hivyo sekta ya posta na watoa huduma za posta ni muhimu wakakubaliana na ukweli huu na wafanye kazi kwenye mazingira mapya ili kukidhi mahitaji na mionjo ya wateja inayobadilika kwa kasi kutokana na kukua kwa tehama duniani. Yako mabadiliko mengi yanafanyika, na hapa niseme, nimesikia tunazungumza habari ya posta kiganjani. Takwimu za Tanzania zinaonyesha watu milioni, tunazo simu ambazo ziko mtaani. Ndio maana ukisema kiganjani maana yake unagusa kila mtu. Simu ambazo ziko active mtaani ziko milioni 58 kati ya population ya milioni 60 kwa sensa ile nyingine kabla ya hii. Maana yake milioni 58, maana yake ni milioni 2 na pengine ni watoto ndio hawana simu, lakini karibia kila Mtanzania ana simu. Kwa hiyo ukiipeleka kiganjani maana yake unagusa kila mtu. Lakini kati ya hao milioni 37, kati ya hao milioni 58, milioni 37 wanatumia simu kama njia yao ya kufanya manunuzi. Maana yake ukiipeleka kiganjani umechukua watu milioni 37 kuwa soko lako. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo uamuzi wa kwenda kiganjani ni uamuzi wa busara na hongereni sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumemsikia Posta Master mkuu akisalimia kwa kauli mbiu ya Posta Kiganjani kwamba twenzetu kidigitali. Kauli mbiu hii inaonyesha jinsi ambavyo shirika la Posta Tanzania limejipanga kwenda sambamba na mageuzi yanayoendana na mahitaji ya wakati, teknolojia na mazingira. Na kwa kweli leo ukitaka kupotea kwenye ulimwengu wa huduma, ukikwepa tehama umepotea. Ndio maana hii wizara muhimu ni wizara ya kijanja. Hili limejionyesha wazi katika banda la shirika hapo nje ambapo tumejionea shughuli mbalimbali za kibunifu ikiwa ni pamoja na duka mtandao la posta linavyokidhi mahitaji ya wafanyabiashara wadogo na wakati ambao hawawezi kulifikia soko kubwa nchini na duniani kote. Na ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nikwambie jana nilikutana na wanawake wa Dar es Salaam wafanyabiashara na posta walikuwepo pale na wakahamasishwa wengi sana kujiunga na hili duka la mtandaoni.
Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Katika eneo la elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali kuwa tunalo jukumu la kusafirisha vitabu kwenda mashuleni, lakini sisi pia tunashirikiana kwa ukaribu sana na Baraza la Mitihani NECTA, tunashirikiana kwa ukaribu na Bodi ya Mikopo katika kuwasaidia wanafunzi wanapofanya usajili na kufanya maombi yao na hatimaye kusafirisha fomu zao za maombi kwenye mamlaka hizi kote nchini. Hakika posta ya sasa ni zaidi ya barua. Kwenye eneo la afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, posta tunashirikiana na Wizara ya Afya katika kusafirisha sampuli za maabara kote nchini kutoka kwenye vituo vya afya ngazi ya kwanza vinavyojulikana kama SPOC kwenda vituo vya afya ngazi ya pili vinavyojulikana kama HUB na kwenda kwenye maabara za uchunguzi, yani testing lab, na kurejesha majibu, na hivyo kuwawezesha ndugu zetu kupata huduma za afya hususan za uchunguzi wa afya zao kupitia vituo vya afya vilivyoenea kote nchini pasipo wao kulazimika kusafiri kwenda maabara za uchunguzi. Na kwa jukumu hili tumeajiri zaidi ya vijana wa bodaboda 500. Hakika posta ya sasa ni zaidi ya barua. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la uchumi, ukiachilia mbali huduma za uuzaji na ununuzi wa fedha za kigeni, yani bureau de change, huduma za utumaji wa fedha ndani na nje ya nchi, Posta pia tunashirikiana na taasisi karibu zote za kibenki, taasisi za bima na mitandao ya simu katika kuwahudumia wananchi huduma za kifedha kupitia mtandao wa ofisi zetu wa zaidi ya ofisi 350 zilikoenea kote nchini. Na hapa tuna msemo unaosema ukitaka kutoboa nchi nzima tumia posta.
Lakini pia kwa ajili ya uzinduzi wa masuala mbalimbali ambayo utayaona hapa ambapo utazindua stempu, lakini pia kwa ajili ya kutoa elimu. Mheshimiwa Waziri, mojawapo ya masuala ambayo umekuwa ukitubidiisha ni ubunifu. Na sasa umeona kwamba tunaenda kuzindua Posta Kiganjani, jambo ambalo ni kubwa sana katika sekta ya posta nchini. Lakini hii ni hatua ya awali tu. Tunataka tunapoelekea katika uchumi wa kidigitali tuweze kutumia siku hizi wanaita artificial intelligence, kujua namna ambavyo posta inaweza kutoa huduma iliyo bora, lakini kumtambua mteja, lakini zaidi vile vile kutambua mahitaji ya mteja. Hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba ubunifu na utafiti unaendelea kufanyika ili mteja aweze kupata huduma iliyo bora. Lakini tunaangalia vile vile kwamba si mteja tu wa Tanzania, lakini tunataka wateja wa Afrika Mashariki na Kati, na ikiwezekana katika SADC, posta hii iweze kuwa ndio posta ya mfano.